Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Julai 4 na kichwa cha somo kinasema Roho Mtakatifu ndani ya hekalu la nafsi. Fungu ni katika Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 16, nalo limeandikwa, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tangu enzi za milele limekuwa kusudi la Mungu kwamba kila kiumbe tangu kwa serafi ang'aaye na mtakatifu hadi kwa mwanadamu kipate kuwa hekalu kwa ajili ya ukaaji wa Mungu ndani yake. Kwa sababu ya dhambi, binadamu walikoma kuwa hekalu kwa ajili ya Mungu. Moyo wa mwanadamu ukiwa umejazwa giza na kuchafuliwa na uovu ulikoma kuonyesha utukufu wa Mungu mtakatifu. Lakini kwa kufanyika mwili kwa mwana wa Mungu, kusudi la mbingu linatimizwa. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu, na kwa njia ya neema iokoayo, kwa mara nyingine tena, moyo wa mwanadamu unakuwa hekalu la Mungu. Mungu alikuwa amekusudia kwamba hekalu la Yerusalemu liwe shahidi wa daima wa hatima kuu iliyowekwa wazi kwa kila nafsi. Lakini Wayahudi hawakuwa wameelewa umuhimu wa jengo waliloliangalia kwa kiburi mno. Hawakujitoa wao wenyewe kuwa mahekalu matakatifu kwa Roho wa Mungu. Nyua za hekalu la Yerusalemu zikiwa zimejawa na msukosuko wa watu wasio watakatifu, ziliwakilisha hekalu la moyo wa kweli. Yesu alitangaza utume wake wa kuutakasa moyo kutokana na kunajisiwa na dhambi, mbali na tamaa binafsi, tabia mbaya zinazoharibu nafsi, pale alipokuwa akilisafisha hekalu kutokana na uwepo wa wanunuzi na wauzaji wa kiulimwengu. Hakuna mtu awezaye kuwa yeye mwenyewe kufukuza majeshi ya uovu ambayo yameuteka moyo wake. Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kulitakasa hekalu la moyo. Lakini hawezi kulazimisha kuingia. Haingii ndani ya moyo kama vile katika hekalu la zamani, bali anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo 3 fungu la 20. Atakuja sio kwa siku moja tu, kwa maana anasema, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nao watakuwa watu wangu. Wakorintho wa pili 6 fungu la 16. Uwepo wake utasafisha na kuitakasa nafsi ili kwamba iweze kuwa hekalu takatifu kwa Bwana na maskani ya Mungu katika Roho. Waefeso 2 fungu la 22. Bwana yuko tayari zaidi kuwapatia Roho Mtakatifu wale ambao wanamtumikia yeye kuliko vile ambavyo wazazi wako tayari kuwapa watoto wao vipawa vyema.